Kuna watu wanarithishwa uchawi kupitia ndoto. Kweli akiamka anapata hamu ya kuwa mganga. Kweli usiku akiota anaona kabisa anakabidhiwa vifaa, vitendea kazi, vitendea kazi, vitendea kazi. Baada ya hapo kweli tabia za huyu mtu kwenye ulimwengu wa mwili zinaelekea huko. Alikuwa ananiambia dada moja wa Mwanza, alipoolewa alijifungua watoto wawili, mtoto wa kwanza na baadaye mtoto wa pili. Baada ya pale alipata mimba kama mimba 7 na zote zikatoka. Mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yaani kila zikifikisha miezi 6, ikifika tu ile miezi 6, yule dada alikuwa anaota ndoto. Na akiota ndoto kwenye picha anakuja mama mkwe wake. Kwa sababu kwenye ndoto shetani, kama ni ndoto ya shetani, shetani anaweza akatumia viumbe au watu unaofahamu au sio wafahamu. So ilipokuwa ikifika tu hiyo miezi 6, alikuwa akilala anaota ndoto. Sasa kwenye ndoto anaona kabisa huyo mama mkwe wake anakuja anamnyang'anya mtoto kutoka tumboni kwa nguvu. Mapigano yanafanyika kwa njia ya ndoto. Yule mama anamkatalia mtoto wangu, anasema mtoto wangu huwezi ukamchukua, huwezi ukamchukua mtoto wangu. Yaani wanakuwa na mapigano kabisa kwenye ndoto. Baada ya hapo akishtuka kwenye ndoto anasikia tumbo linauma sana. Akiamka anakuta ana bleed. Baadaye anakuja kurealize kwamba mimba imetoka. Yaani majira yale yale. Kwa alivyokuwa ananiambia hii scenario nikasema okay, sawa. Kaambia basi tutasali pamoja. Tukaanza kusali. Kaambia ukipata mimba tu niambie. Nilipopata mimba akaniambia, sema okay sawa. Andaa mazingira, tafuta sadaka, mtafute padre. Nenda utoe sadaka. Alafu bariki hiyo mimba yako. Mwambie padre bariki hiyo mimba. Alafu sisi tuendelee kusali. Mwambie kaka William nimefanya hivyo mpaka nimekata tamaa. Nikamwambia hii usikate tamaa. Alafu hapo katikati baada ya hizo mimba kutoka kukawa na msuguano wa kutosha sana kati yake yeye na mume wake. Alafu na ndugu akaingilia katikati hapo. Mama mkwe kabisa ndo alikuwa hataki hata kusikia habari zake. Kaambia okay, sawa, tuendelee. Tukaenda. Katafuta sadaka yake, akamtafuta padre, padre akambariki. Baada ya hapo tukaendelea kusali, tukaendelea kusali, tukaendelea kusali, tukaendelea kusali. Akiwa na mashaka sana. Ilipofika miezi 5 akawa na mashaka sana, kwa sababu ikifika tu mwezi wa 6 ni kama alishatengeneza hofu kwamba hii ndo huwa miezi ya maangamizi kwenye maisha yangu. Kwa ilipofika ile miezi akawa na mashaka sana. Alafu akawa tena anakutana na vita kazini. Akasema hapa itakuwaje? Nyumbani ana vita, kazini ana vita, na alichokibeba kina vita ndani. Kaambia wala usiogope. Imefika inaelekea kwenda miezi 6, mwanaume akahama nyumbani. Ana gorofa lao amejenga zuri kabisa. Akahama. Hawaelewani kabisa. Okay, ngame wewe tuendelee. Kazini ana cheo chake. Sasa alikuwa anatafutwa. Siku moja kuna document alikuwa na saini za serikali.
Wakatafuta CCTV kamera ambazo zinapiga picha wakati anasaini zile documents. Kumbe hajui kule ofisini wamemwekea kamera ambazo zinapiga picha zile documents. Baada ya muda wakaprint zile documents alizokuwa na sign, na ni nyaraka za serikali, wakazirelease kwenye mitandao ya kijamii ambazo ni official, ambazo hazitakiwi kuonekana mahali kokote. Tafasiri yake nini? Kwamba serikali ikiona hicho ni kwamba wewe sio mwaminifu, utolewe kwenye hiyo position. Hilo likatoka. Huku mimba ndo hivyo. Mwezi wa 6 mwaka jana hiyo, mwezi wa 6 ukafika. Ulipofika mwezi wa 6 akasema, kaka, mi naomba mwezi mzima mi sitalala. Sasa nikilala tu nitaota ndoto afu yatatokea kutokea. Ngambia no, kama unamwamini Mungu na tunaendelea kusali, we lala dadangu. Sema no, siwezi. It's better nisali rosari mpaka asubuhi kwa mwezi mzima. Kaambia wewe ni mjamzito unahitaji kupumzika. Maskini wa Mungu. Anaweza akapiga hata simu saa 7 bila kujali anayempigia ni nani. Lakini anyway, unaamua tu pokee, msikilize hivyo. Ikapita. Ilipopita kwafika mwezi wa 7. Watesi wakaona amevuka. Kazini Mungu akasimama. Unajua kuna mazingira unaweza ukategewa alafu ukavuka bila kuelewa kwamba yani imetokea tokeaje. Lakini neema ya Mungu inakuwa inakuvusha tu. Ulinzi wa Mungu unakuwa unakuvusha kwa mazingira kama hayo. Basi Mungu akamsaidia akavuka. Wale watoto waliokuwa wamepata wa kwanza walikuwa ni watoto wa kike. Huu ujauzito Mungu akamsaidia akajifungua mtoto wa kiume. Alafu mtesi wake sasa aliyekuwa anatengeneza yale mazingira lakini anayatengeneza kwa njia ya ndoto, kaja akamwambia huyo mtoto hatafikisha hata miezi 6. Akamwambia dada yangu usijali, hiyo ni vita ya maneno. Vita ya ndoto tumeishinda, imekuja kwenye vita ya maneno. Unajua kuna baadhi ya ndugu mtoto wako akiwa mchanga hutakiwi kabisa hata kuwaonesha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuabudu Yesu Ekaristi. Tuishie hapa.